Of course, sasa hivi tunafahamu kwenye ule upepo wa Dogo Sajent pamoja na Dogo Pateni kidesign fulani hivi kama umebalance, na hii ni kutokana na Chino Kidd kuweza kumchukua Sajent na kuweza kufanya naye ngoma ambayo inafahamika kama Tunakuja. So ni ngoma ambayo imepokelewa mapokezi makubwa na mpaka hivi sasa ipo trending namba 2 kule kwenye upande wa YouTube. Sasa kumekuwa na maneno mengi ambayo yanaendelea kwamba huenda Chino Kidd kaamua kutembea na upepo wa Dogo, wengine wanasema kama ameamua kumsupport, kwa nini hajaweka hiyo ngoma kwenye akaunti yake, na ni kila mtu ameweza kuongea la kwake. Lakini Chino Kidd kupitia ukurasa wake wa Instagram ameona anyooshe maelezo kwamba ni kitu gani ambacho kinaendelea kati yake yeye na Dogo Sajent, kwa nini ngoma hiyo ipo kwenye YouTube channel yake na sio kwa mdogo Sajent kama ambavyo watu wengi walikuwa wanatarajia kuona. So kupitia ukurasa wake wa Instagram Chino Kidd ameandika hivi: naomba niongee kitu kimoja kwa wale wote waliokuwa wanasintofahamu na kupotosha watu kwa ajili ya chuki zao binafsi kwa mtoto mdogo asiye na kosa lolote kuhusu uachiaji wa hii project na kuwa katika akaunti yangu. Simple, maisha ya nao yapo kidigitali. Nyimbo inaweza kuwekwa popote kwenye sehemu yenye wateja wengi. Kikubwa kuna mikataba ya kusaini na kila mtu anageiwa asilimia zake. The big thing ilikuwa ni kuokoa hichi kipaji, kumrudishia trust kwenye hichi anachokifanya, kozi hana kazi nyingine anayoitegemea kusaidia familia yake. So we kama mtu mwenye upendo zaidi na kutamani kuona Dogo Sajent anafanikiwa, unatakiwa kuendelea kusapoti hili dubwana kwa ajili ya mafanikio yake. Ondoeni shaka kuhusu mapato yake yapo na ameisha saini mkataba wake kwa ajili ya asilimia zake. Big love, support all good talent kwa ajili ya future ya mziki wa Tanzania, tupa chuki pembeni. So hivyo ndo ambavyo Chino Kidd Chino Wanaman ameweza kufunguka kuhusiana na wale wote ambao walikuwa wanadhani kwamba kwa nini kazi ambayo Dogo Sajent kamshirikisha Chino na wasanii wengine ipo kwenye akaunti ya Chino Kidd na sio kwake yeye kama Dogo Sajent. So kwa maoni na ushauri unaweza ukasogea hapo chini kwenye upande wa comment, kama una fukutu una dukuduku unaweza ukaniambia hapo chini. Endelea kufahamika kama ni Jumbo, nikukumbushe tu endelea kuwa karibu na mitandao yetu kwa wingi wa taarifa, habari pamoja na matukio. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.
Umeshawahi kushika kibunda wewe? Mchezo Super tumeamua kugawa super kibunda cha maana kweli kweli kwenda kwa washindi kibao. Lengo letu kila mtu apate udambwi udambwi kutoka Mchezo Super mwaka huu. Ili kukamilisha hili, tumejipanga kutoa shilingi milioni 20 ifikapo tarehe 31 mwisho wa mwezi wa 5. Shilingi milioni 10 itaenda kwa mtu mmoja na shilingi milioni 10 nyingine watagawana watu 10 watakaocheza Mchezo Super kuanzia sasa. Bwana we, ngoma bado mbichi kabisa, kwani zile jackpot za kila wiki ziko pale pale, ambapo msimu huu kila ukicheza unaweza kupata hadi milioni 5 kila Jumanne na Alhamisi usiku, ushindi wa hadi milioni 10 kila Jumamosi na Jumapili usiku, na kubwa zaidi ni ile jackpot kubwa ya milioni 20 mwisho wa mwezi huu. Kupitia Mchezo Super, tiketi moja tu inaweza kubadilisha maisha yako. Usikubali kupitwa na ushindi huu. Jinsi ya kushiriki: tuma shilingi 1000 kwenda kampuni namba 222223, kumbukumbu namba 777, au weka neno ITV. Kushiriki ni miaka 18 na kuendelea. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Cheza kistaarabu. Mchezo huo unasimamiwa na Bodi ya Michezo ya Kubahatisha. Mchezo Super, kila mtu apate.